Diana amejizundua kama artist.
Rap.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. Welcome to your number one entertainment channel, your number one Mushene Udaku channel, and I'm here to keep you updated on what is trending. Guys, straight to the story, it is about Willy Paul ama Willy Paul. I remember that yesterday, that is on 28th of November 2021, Diana Bahati released a new song titled Hatutaachana, and the event took place at Trademark Hotel. Na ni wimbo ambao umechangamkiwa sana na watu wengi pale kwenye mitandao, na pia kuna wengine wana criticize, kuna wengine wanasema hapana, Diana achana na muziki. Anyway, straight to Willy Paul's story. So Willy Paul wakati ambapo aliulizwa huu wimbo wa Diana unauonaje? First of all, he broke into laughter.
Diana amejizundua kama artist.
Rap.
Wacheni kunichekesha manze, watu watadhani mimi nachekelea hiyo swali manze. Msinichekeshe hivyo. Ni hasa wananichekesha. Si poa.
Ningependa kujua pengine
Okay.
Ameua kushinda rabbit.
Ningependa kujua pengine kidogo, ningependa kujua pengine
Okay, kiasi ni jibu
Ojia haoni kitu.
what are your thoughts on that?
Diana kwa msanii.
Bahati, Yeah.
Oh, mke wa Baha.
Kwanza, yeah.
Rapper.
Nyashinski ako na shida.
Okay, sawa.
Rapa amekuja na ubaya.
Diana naweza mwambia hii journey ni ngumu, aulize Baha. Ni ngumu but akiitilia maanani, bidii na aombe, Mungu atamsikia. Wallahi. God atamsikia.
Acha kucheka bana.
Kitu kama ni funny, msicheke.
Msicheke.